Kipindi cha Tujengane na Pamela. Thank you so much for joining me. Welcome, welcome. Mapito ni kitu cha kawaida kabisa kupitia kwa binadamu ambaye anaishi. Haijalishi binadamu anakuwazia nini, hasa wale waliokuzunguka. Haijalishi, it doesn't matter. Haijalishi una elimu ya aina gani, umeishia darasa la ngapi, it doesn't matter. Haijalishi statistics zinasemaje, it doesn't matter. Haijalishi unapitia nini labda right at this moment au ulipitia nini miaka, miezi, wiki zilizopita, it doesn't matter. What matters ni kwamba first of all you are still here, na kingine ni wewe unajifikiriaje, unajionaje. What matters is that wewe unaona nini na unafanya nini. Nimechoose this topic sababu as I said, mapito ni mambo ambayo mtu unakuwa unapitia mara kwa mara. Inaweza si kila siku, lakini inaweza kaa labda once a month kunakuwa kuna kakitu kanakuwa kametokea. Mapito ni it doesn't have to be so big, lakini sometimes even tiny tiny ones zinakuwa zinakubother. Naweza nikatoa example, mfano unaweza ukawa una ndugu au mtoto ana challenge ambayo anakuwa anaipitia. Kwako wewe inakuwa inakugusa kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Au kunakuwa kuna issue ina arise katika kazi. For example, mimi na deal sana na stock, labda nimekosea katika kuprice na tumepata hasara. Kwa hiyo kunakuwa kuna kapito ambacho nakuwa nimepitia, oh my God, nimesababisha kampuni hasara ya items labda kama 20, labda I was supposed to, nilikuwa nimekosea kupiga mahesabu. Kwa hiyo kunakuwa kuna kapito hako labda katika hiyo wiki au wiki mbili, na kwa kidogo mimi na bosi wangu kidogo, yani ile anakuwa ameshusha hope. Kwa hiyo mapito ni kila siku, kunakuwa kuna kachangamoto fulani, kuna kapito fulani, either ni directly connected na wewe au inakuwa ni kwa ndugu yako au kwa mtoto. Kwa hiyo mapito ni part of life. So when I was, nilivyokuwa nimekaa chini nikawa nawaza, kuna something nilikuwa nakapitia and I was like, nili feel like giving up even though it is not an option, lakini unajua kuna ile feeling unakuwa unaipata like I just wanna sit here. I just want this to disappear. Sitaki niione. And something in me it arose and I was like, okay, I'm running, I'm tired. Ngoja nitembee. And I'm like, Pam, hata kama ukitembea unaona unachoka, do not sit. Crawl if you have to. Yani wewe jiburuze mpaka ufike ile lengo ambalo unatakiwa kufika. Katika mapito ambayo tunakuwa tunapitia kila siku ni mfumo wa maisha, ni part of life, yes? Na mapito ni ya design aina tofauti tofauti, yes? I think ni kujifunza jinsi ya kuhimili, just to know kwamba ni part of life. Na kitu ambacho pia at the same time I have learned throughout ni kwamba don't put your trust in people. People can let you down. And at the end of the day, it is not their fault. Unaweza ukaitisha a meeting, unasema I'll turn up, I'll turn up, I'm coming. And then at the meeting, hawapo. They don't show up. Just make sure you show up for yourself. I'm like, Pam, show up for yourself. I remember this story ya Lady Gaga I came across when I was trying to find ways on how to maneuver na kufanya vitu. Then I came across and I was like, oh, this is really nice. Lady Gaga alivyokuwa college, I guess college mtu anakuwa na miaka 16, 17. Alivyokuwa college alikuwa anafanya na practice ya muziki and everything. Watu wa college asilimia kubwa walikuwa hawampendi na kusema kwamba hawezi kuimba. To extent wakafungua Facebook page ambayo ilikuwa ikaitwa Lady Gaga will never be famous. And I was like, people can be really evil. And again, it's not, Sijui nisemeje, well, siwezi nikawatetea. But people can be evil. That's all I can say. Kwa sababu imagine a girl at that age, you are trying to pursue your dreams, alafu watu wanakufungulia a Facebook page kusema kwamba you will never be famous. It's so easy ku give up na kuona kwamba mpaka watu wanakuchukia na kufanya kitu kama hicho, maybe you are not good at it. Lakini what did Lady Gaga do? She showed up to her own meetings. I was like, yo, this girl showed up to her own meetings kwa sababu ali believe in what she had in her. She practiced and she put in the work. So katika mapito ya aina yoyote yale, chochote kile ambacho unatakiwa kufanya, don't give up and don't depend on people. People will always let you down. Unaweza ukawa na mtu mmoja, wawili, lakini your number one person ambaye anatakiwa awe ana trust ni wewe mwenyewe. You have to put in the work. Inabidi u put in the hours. Yeah, sleepless nights, yeah, trusting in your struggles. And let's say, and here I'm talking about like career and kazi and labda ni biashara zako mwenyewe. Lakini katika mapito ya personal issues that has to do with health and whatever, again, you have to put in the work of like trusting, praying, and just uplifting yourself and be positive. Kwa hiyo katika mapito ya aina mbalimbali, there is something you can do just to sort of like be in a positive page and just show up for yourself. Don't depend on people. And if you have people, it is good, but don't forget to be there for yourself. And this, as well as this story of Lady Gaga, tells me that no one usually is coming to save you. No one is coming to rescue you. And you are the only one who can push you. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwambia amka saa hii, amka saa 10, anza ku put on the hours. Hamna mtu anaweza kaa anakuja na kupush. Anaweza akaku encourage na kuuplift, lakini nobody is going to do that for you except you. So just trust in your struggles. You are struggling, trust in them, kwa sababu ni step forward. You're not sitting, you're not huja stay still, you're struggling. So just struggle, struggle. One day it will pay off. Mark 9:23 inatuambia, if you believe, all things are possible. So you just have to believe and all things are possible. You just have to trust. I don't have to speak for myself. I can speak for others in a way kwamba sometimes mtu anakuja na dream yake, anaweza akaniambia, oh Pam, nimepata maono, nataka nifanye hiki au nasukuma kufanya hiki, alafu mimi naangalia physically, like namwangalia huyo mtu na picture, I'm like, can you really do this really? So I think judgment inakuwa inaonekana, and just because sioni hicho kitu ndani yako au sioni kama unakiweza, it doesn't mean kwamba na wewe ugive up, kwamba uone kwamba siwezi, basi siwezi, this is it. Listen, kile kitu ambacho unacho wewe ndani yako ni conviction yako. You just have to encourage, uplift na kujipush yourself na kutrust in yourself. Na ukiangalia watu wengi ambao wanakuwa wana push through ni kutokana na ile imani na kile kitu ambacho anakuwa anacho ndani yake. Mimi ninavyokuwa napata dreams zangu, nakuwa I'm not with my husband, I'm not with my mom, I'm not with anybody. Ninapata mimi, conviction ni mimi. Kwa hiyo hata kama nikienda kumwambia my dad, let's say, hawezi akaifeel kama vile ninavyoifeel. Hawezi kuona kwamba oh yeah, Atasema oh yeah, hiyo ni nzuri. Anakuwa kupata ile nguvu. Alafu unajua most of the time sisi binadamu unaweza uka lay back. Trust in your instincts, trust in the gifts that you have been given. Na kama unayo hiyo kitu alafu you felt like you're feeling like giving up, au you felt like giving up, au you have given up.
Arise and continue to push on that. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwambia I believe kama wewe unavyo believe. Wewe ndio inabidi uwe a number one believer. Listen, hii kitu mimi naiongea kwa sababu I am speaking to myself as well. Kuna vi things ambavyo najaribu ninafanya and I'm sure I've mentioned before, I feel like they're stuck. Lakini at the moment as I am speaking, it's like I'm speaking to myself, like, keep going, keep doing what you're doing, and one day, one day utaona results. It's like the sun. When it shines, it's beautiful, it's bright, you feel like going outside, doing a picnic, swim, whatever. Lakini it doesn't always shine. Sometimes it's kuna mawingu ya mvua. Sometimes storms come in. Lakini it doesn't mean kama the sun won't come again. It will tomorrow, the next day, or even later on. It's the same with life. It doesn't always like, it's not always glorious, glorious. Sometimes it's a bit dull. Sometimes vitu haviendi vile ambavyo tunakuwa tunataka viende, lakini one day vita make sense. Vita rise and then vitaanza kwenda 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 kwenda. And as the storms come, lakini usually they don't last a long time. They last only for a short period of time and then the sun comes again. So those are sort of like challenges, vimapito, labda unaweza ukasema hata ni vita vita ambavyo mtu unakuwa au vikwazo vinakuwa vinakuja, lakini they don't tend to last long, especially kama ukiamini kwamba the sun will shine again, things will look good. Lakini when you tend to dwell into shida au mapito, unakaa tu hapo na feel sorry, they tend to last longer. So don't make the storms last long, let them pass, and just learn how to just go through it. Like the storm, you have to go through it, isn't it? And know how to manage. Yes. So yeah, that's all, folks. Katika mapito ambayo tunakuwa tunapitia, do not let it consume you. Just keep pushing, keep working hard, keep trusting, keep believing, pray, and just trust in your struggles. They will definitely pay off. Even if you feel like you're not moving, just keep doing what you're doing. Even if it doesn't feel like it, just do. And one day it will definitely pay off. Mpaka hapo tutakapoonana tena, thank you for watching, subscribing, and commenting. Bye.